Eric Omondi, unajua Eric Omondi ni kama baba yangu wa comedy pia kwa kimataifa, ni yeye pamoja na Churchill actually. Na mara ya kwanza mimi wakati naanza nilienda Nairobi Kenya nikamuona yeye. Na alivyokuja Tanzania kwenye show ambayo alifanya Golden Tulip, aliletwa na Evans Bukuku. Mimi nilikuwa mtu ambaye nina kama ninafanya opening. Umeona? Na ndio maana hata ukiingia kwenye YouTube kaandika MC Pilipili na Eric Omondi utaona mimi nilijitokeza tu. Na nilipo perform yeye alimfuata mtu akasema, kwa nini nimemweka msanii mkubwa kabla yangu? Akaambiwa no, huyu dogo mbona katoka Dodoma ndo anaanza. Umeona? Kwa hivyo kuanzia pale tulianzia pale kwenye show zake alizokuwa anafanya Kenya, nilienda kule kafanya, na nilipopata picha ndio nikaanza. Kwa hivyo ni mtu ambaye niko naye karibu, na ndio maana utaona katika ma stand up comedian wa Afrika Mashariki mimi ndiye niliyeanza kusaidia watu kwenda vijijini, kwenda sijui Songea, namchukua mtu asiyejiweza, namleta Dar es Salaam, namhudumia, napona. Nimekuja Dodoma vijijini nafanya hivyo hivyo alkadhalika. Na utaona kwamba hata sasa hivi kwenye trend hiyo hiyo Eric Omondi pia anasaidia watu pia. Umeona anafanya hivyo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaendana sawa. Lakini pia utaona hata nipo kwenye mambo ya siasa, sio ni kwa sababu siasa ni maisha. Lakini tunaona pia Eric pia ana hiyo sehemu ya sasa. So ni mtu ambaye tunafanana namna ambavyo tunafikiria. Umeona, tunawaza vizuri. Na Eric anaipenda Dodoma. Anawapenda wana Dodoma. Yeye mwenyewe saa show iliyopita hakukata kiu yake ya kuwachekesha wana Dodoma. Lakini pia wana Dodoma wanasema ya kwamba Eric Omondi alifanya sehemu ndogo tofauti na ile kuwa na maviatu na nini, lakini kwenye performance yani wanaona alifanya sehemu ndogo, na ndio maana tunataka tumlete afanye kwa ukubwa kwa ajili ya wana Dodoma. Kwa hivyo Eric Omondi yuko tayari. Wengi wanaona kwamba anaendelea kupost jinsi anavyosaidia watu, lakini yuko kwenye mazoezi makubwa sana. Huu unaelekea mwezi wa pili, umeona, kuja kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za wana Dodoma katika kitu kikubwa. Umeona? Kwa sababu bora kushukuru, mfano bora kushukuru, bora kushukuru. Nyimbo kama hiyo ya bora kushukuru ni nyimbo ambayo unaweza ukamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekufikisha. Sababu kila mtu anasema ambapo amepita na sema ambapo amepitishwa. Kwa hivyo ile nyimbo mimi mwenyewe nikiisikia, wala sitakiwi kuwa Mkristo ili kuifeel, na wala sitakiwi kuwa Muislamu ili kuifeel. Umeona? Sitakiwi kuwa na mfahamu labda mtume au namfuata labda Nabii Isa. Lakini kama nina Mungu, kwamba mimi sio mchawi ila nina Mungu, basi natakuwa nimshukuru Mungu. Lakini pia ajali zimekuwa nyingi sana. Zimekuwa nyingi sana, labda mwendo kasi, labda sijui dada mmoja alikuwa anaenda kufunga ndoa yake, amegonga na unakuta ana uwezo wote wa kuendesha. Alafu unakuta wewe unaendesha kwa kukimbiza sana, lakini mpaka leo bado upo. Lakini unakuta yeye anaendesha kwa kufuata vizuri taratibu zote, kifo ndo kinamfuata. Ukiangalia huko wenye gari la Alice unasikia limegongwa. Si gari gani gani huko nani unasikia na yenyewe limegongwa. Ndio unaona mpaka unafikia mwezi huu wa 12 unaona ni mkono wa Bwana. Umeona ni mkono wa Mungu. Kwa hivyo siku hiyo tunataka watu pia wamshukuru Mungu. Umeona sehemu ya burudani sio sehemu ya wahuni. Sio sehemu ya kihuni. Umeona na pia sio sehemu ya kanisa. Ni sehemu ya kufurahi, yani umebarizi, umejiachia, una enjoy, unafurahia. Kwa hivyo tunajua Jafet, hawa ndio kundi pekee la kwanza. Kwanza nyimbo zao, yani kama wewe unapenda, mfano unawapenda Zabron Singers, upo njia moja na rais wa Kenya ambaye siku ya kwake yeye ya kuapishwa, watu wa ubalozi ndio walisema hizi ndio likes za mzee, wakachukuliwa wakaenda wakaimba uwanjani pale. Sasa Dodoma hapa mimi nafikiri zaidi ya miaka miwili mitatu sijawaona. Umeona Zabron Singers. Na nina imani ya kwamba kuanzia nyimbo zao zilizotangulia mpaka hizi nipo single hapana. Sija na watakuja watafanya vitu. Na mimi mara nyingi naangalia nani anapendwa. Umeona nani anafuatiliwa. Ndio maana hata pia tuko kwenye mazungumzo na Misso Misondo. Yule umepigaje hapo? Yule anaweza akaja na wale vijana wake watano wakamuona kwenye stage. Na yeye tunamalizia mazungumzo naye. Kwa hivyo nia yetu na lengo letu hasa furaha. Yaani hilo ndio kitu kikubwa na upendo. Watu wa enjoy, tutakuwa na usalama mkubwa. Ukumbi ule ni ukumbi mkubwa mzuri sana. Watu wetu wa SGA Security watahakikisha ulinzi kuanzia gari unaiacha pale. Yaani unaweza ukaiacha gari ukaacha na funguo juu ya gari pale.
Alafu ukaingia ndani unacheka, unajua unavyocheka. Yale mambo ya kuwa unacheka alafu unaangalia kama gari lipo halipo. Usalama utakuwa ni mkubwa ndani, kuanzia vinywaji mpaka burudani. Umeona zitakuwepo. Na pia tutaanza kwa wakati, sababu hatuna sababu yote ya kutoka saa 7. Saa 7 huku kwenye hizi sehemu zingine hizi. Hizi sehemu zingine hizi. Lakini pale sisi tunataka saa 5:30, saa 6. Saa 5:30, saa 6 tunamaliza.